Ninachoamini katika mechi ya dabi haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mechi ya dabi lazima inakuwa na mechi ngumu. Lakini ugumu siku zote nasema mechi hii ongezeka na ugumu zaidi kwa sababu ni mechi ya Kiswahili sana inakwenda kuchezwa. Mara nyingi nawahimiza washabiki wa Simba mechi ya Kiswahili nasi twende Kiswahili Swahili kikubwa. Niwaombe wachukue tiketi tukutane kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkapa nani mnyama anakwenda kufanya yake.
Uswahili ni upi Kisugu?
Nimesema siku zote hii mechi ni mechi ya dabi. Ndani yake mechi ya Kiswahili inahitajika kwenda kuchezeka Kiswahili Swahili. Na ukitaka kujua hii mechi muda si mrefu, nafikiri ndani ya siku 5 zilizopita, Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanafungua tawi kule Kongowe Mzinga. Msemaji wao alisema na aliwaambia wana Yanga ikiwezekana mtu akiweza kukalia ndimu ili Yanga apate ushindi, alisema kusema.
Alisema.
Maana yake kama alisema hiyo mechi inakuwa ya Kizungu ya Kiswahili, nasi tutakwenda kucheza Kiswahili Swahili. Asante sana. Kwanza imefurahisha vijana na wapongeza kwa namna ambavyo walivyojitoa jasho na damu. Walijua kabisa wanaozamana wa Tanzania zaidi ya milioni 60 na mashindano na umuhimu, kwa sababu ya mashindano leo katika hatua hii vijana tayari wamesha qualify kwenda katika mashindano ya AFCON na vijana. Kwa hiyo pongezi kwao technical bench, lakini pia niwapongeze wa Tanzania wamejitokeza kwa wingi kuwapa support vijana. Otherwise yote kwa wote waendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu leo hapa imeshinda sio timu ya vijana, imeshinda timu ya taifa wa Tanzania, na Watanzania tunatembea kifua mbele kuna namna ambavyo vijana wanapata nafasi kwenda kuwawakilisha kwenye mashindano makubwa kwenye bara la Afrika katika upande wa vijana.
Mchezaji gani hasa amekukosha leo hii?
Na binafsi niseme wachezaji wote. Wachezaji wote walicheza vizuri. Combination yao, umoja wao, mimi nafikiri ndio umepelekea kuona namna ambavyo wamepata ushindi. Kwa sababu uliona first half Uganda walipata goli la mapema, second half vijana wakarudi, spirit ikaongezeka kupambana, wakacheza kitimu, wakasawazisha, tukapata goli la pili. Mimi kwangu wachezaji wote man of the match wamecheza vizuri.
Unaona wakienda kufanya vizuri katika mchezo wa mwisho wa finali?
Inshallah, kwanza hatua ya kwanza walioifanya mimi kwangu imekuwa kubwa. Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu mashindano haya tayari vijana wamesha qualify kwenda wapi? Kwenda AFCON.
AFCON.
Kwa hiyo hiyo hatua nyingine mimi naamini vijana wanajua Tanzania wanahitaji nini, watakwenda watapambana, inshallah watachukua ubingwa wa CECAFA.
Sawa.